Watu watatu waliaga dunia papo hapo huku wengine 10 wakipata majeraha mabaya katika ajali ya barabarani iliyohusisha matatu iliyokuwa imebeba abiria 14 na lori katika eneo la Kimende huko Lari, kaunti ya Kiambu. Walioangamia katika ajali hiyo ni dereva wa matatu na abiria wengine wawili waliokuwa wamekaa karibu na dereva huyo. Polisi wanaendelea kumsaka dereva wa lori hilo aliyetoroka baada ya ajali hiyo.
Haya ndiyo mabaki ya matatu ya abiria 14 iliyohusika katika ajali ya barabarani katika eneo la Kimende, kaunti ndogo ya Lari, kaunti ya Kiambu asubuhi ya leo. Mabaki haya yanaashiria hali ya ajali yenyewe ambapo watu watatu walipoteza maisha yao huku 10 kati yao wakijeruhiwa vibaya, ambapo kwa sasa wanaendelea kuuguza majeraha katika hospitali ya kimishinari ya Kijabe. Watatu hao walioangamia ni dereva na abiria wawili waliokuwa wameketi kando yake.
Matatu walikuwa wanaelekea upande wa Nyahururu wakienda Mashishi, na driver hakuwa anafahamu sana kuhusiana na barabara. The driver of the lorry was trying to overtake, and unfortunately this other vehicle was coming, was too close. At the point they had a head-on collision, and the driver and two passengers from the matatu died, two on the spot and one died at the hospital.
Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Lari, Steve Kirui, akisema ya kwamba wameanzisha msako wa dereva huyo wa lori aliyetoroka, huku akiwasihi madereva kuwa waangalifu zaidi.
So drivers, please be careful during this particular time, and especially during the morning, because you know very well that that road is foggy during the morning hours and sometimes in the evening.
Nancy Okware, Darubini.